Mtazamaji, ni maombi maalum yakiendelea, lakini huku tukiomba mwenzetu ashafika sehemu ambayo kwa tunasubiri hapo siku ya Jumamosi tuweze kujua mbivu na mbichi. Kumbuka akizungumza moja kwa moja kutoka Ethiopia alisema kwamba waliotongoza washatongoza, walioshawishi wasashawishi, lakini nani ambaye ataandikisha historia siku ya Jumamosi? Sio kauli yangu, sio maneno yangu, na nukuu kauli yake Stephen Letoo ambaye hivi sasa naungana naye moja kwa moja atufahamishe mengi kwamba hii Alhamisi ya siku ya leo kuna yepi mapya katika nchi ile ya Ethiopia, tukiangalia sana kinyang'anyiro na kura inayosubiriwa siku ya Jumamosi. Stephen Letoo.
Naam, Rashid, hali ya jeke jeke limeanza hapa Addis Ababa, Ethiopia, makao makuu ya AUC. Na kumbuka miezi yaligeuka kuwa wiki, wiki zikageuka kuwa masaa, na sasa masaa yameanza kugeuka kuwa madakika kwa minajili ya kura ya siku ya Jumamosi. Mambo yameanza kuchemka papa hapa. Yake Raila Odinga tayari alitua jijini Addis Ababa jana usiku. Rais William Ruto anatarajiwa wakati wowote kuanzia sasa kufika Ethiopia na kisha baadaye kukuwa na kikao cha pamoja hapa katika jiji la Addis Ababa, katika kile kimeonekana kwamba kuwa nafasi bora ama nafasi murwa ya kufanya maombi ama kutongoza ya mwisho wale marais ambao bado wako katikati ama wale marais ambao walikuwa wametangaza kuwa watapigia kura upande ule wa pili ama upande wa yule watatu wa Madagascar. Kwa hivyo ni nafasi tu sasa imebaki siku mbili, leo na kesho, na kuanzia jioni ya leo katika hafla hiyo ambayo itakuwa imehudhuriwa na Raila Odinga na Rais William Ruto, itakuwa ni hafla ambayo imeandaliwa kwa minajili ya kuangazia tu masuala ya Afrika, lakini Kenya, taifa la Kenya ndio wanaoshikilia wanaoshika dau kwa suala hilo. Kwa hivyo Rashid, kinachofanyika leo ni siku ya pili ya mkutano maalum wa mawaziri wa nchi za kigeni barani Afrika ambao wanakutana leo. Kumbuka hapo jana walikutana siku nzima, vikao takriban 90% zikawa vikao vya faragha, na kisha baadaye jioni kukawa na kura ya kuwateua makamishna sita, ila hawakuwachagua makamishna wote, na mataifa ambayo yaliweza kupata makamishna hao ni pamoja na taifa la Afrika Kusini, taifa la Nigeria na taifa la Eswatini wakiwa wamejinyakulia nafasi tatu za makamishna. Kumbuka makamishna ni sita. Makamishna hao ndio yule atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti wa AUC ndiye atakaye anakaa nao anakuwa mwenyekiti wao na kisha mwenyekiti wa bara zima Afrika. Kwa hivyo ni mengi tunasubiri leo kuona ni mambo ni yapi yatabadilika ama yatasalia vile ilivyokuwa hapo jana. Raila alikamilisha shughuli yake katika kampeni Bujumbura, kukutana na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye na kisha kuja hapa moja kwa moja. Ziara yake ambayo alikuwa amepanga kufika taifa la Somalia halikuwezekana tena, hivyo kuashiria kwamba muda umempa kisogo na vile vile kuwapa kisogo wawaniaji wengine wawili ambaye ni Mohamud Ali Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa kisiwa cha Madagascar. Wote tayari tukiarifiwa kwamba wapo jijini Addis Ababa, Ethiopia. Kwa hivyo la mno zaidi ni kuangazia tu kuanzia kesho, manake hii leo marais 35 watakuwa wakifika jijini Addis Ababa, kisha kesho kuwa na kikao cha maalum cha marais ya 38 na kisha siku ya Jumamosi kupiga foleni, kupiga kura ni nani atakayekuwa mwenyekiti wa AUC kwa miaka 4 zijazo. Kumbuka Rashid, kura hiyo itakuwa ya siri.
Naam, bila shaka unasema kwamba kura hiyo itakuwa ya siri, lakini matokeo yatakuwa dhahiri bila shaka. Kukuuliza tu kwamba licha na idadi ya marais watakaofika, labda pengine kuna viongozi wengine ambao wamewasili labda pengine usiku wa jana ama asubuhi ya leo kutoka nchini Kenya, angalau katika ile hali ya kuweza kusimama na mgombea Raila Amolo Odinga.
Na tuarifiwa kwamba tayari kuna viongozi kutoka Kenya ambao tayari wamefika. Yule tuliyemwona jana ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni ama masuala ya nchi za nje ambaye ni Musalia Mudavadi, na ile kamati ambayo imekuwa ikiongoza shughuli hii ama kampeni ya Raila Odinga ikiongozwa na Balozi Elkana Odembo, wote wakiwa wamefika hapa tangu jana na wengine juzi. Lakini tuarifiwa kwamba leo kuanzia mwendo wa saa 8 ndege ya pili kutoka Nairobi hadi Addis Ababa itakapotua katika uwanja wa ndege wa Bole, basi itakuwa imewabeba viongozi kadha wa kadha kutoka taifa la Kenya wanaokuja kupitia mabawa ya serikali na pia wanaokuja kupitia mabawa ya kibinafsi, wote wakija kuonyesha uzalendo wao, kuonyesha ule kuwa pamoja tu na taifa la Kenya na kumpigia debe na kumshangilia Raila Odinga kufika kwenye kamba, na atakapokata hiyo kamba kuwa mwenyekiti wa AUC, basi wanasema kwamba wao itakuwa furaha kubwa sana kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo ni tunaendelea kuwasubiri viongozi watakaofika. Ikumbuke hafla ambayo itakuwa imeandaliwa leo jioni ikiwa imemshirikisha Rais William Ruto na Raila Odinga, viongozi wengi kutoka Kenya na bara Afrika wamealikwa kuhudhuria. Kwa hivyo la mno ni zaidi hapo jana ni waziri wa masuala nje Musalia Mudavadi alisema kwamba taifa la Kenya haigharamii mtu binafsi kuja hapa Addis Ababa Ethiopia, bali watakaofika tu ni watu wachache kutoka asasi tofauti za serikali, na viongozi wengine watakuwa wamejishughulisha ama watakuwa wamejilete kwa njia ya kibinafsi. Kwa hivyo Rashid, sisi tutazidi tu kuona ni kina nani watakuwa wamefika. Wale ambao watakuwa wamefika tutawapatia nafasi kutuzungumzia tu, kutuelezea je, wanahisi vipi na je, maoni yao ni yepi, na iwapo Raila atashinda maoni yao ni yepi, na iwapo Raila Odinga basi hatapata kiti hicho basi maoni yao itakuwa ni upi vile vile. Kwa hivyo haya yote utayapata tukianza ama tukiendeleza mjadala zetu ama taarifa zetu kwenye runinga zetu za Citizen TV, Ramogi TV, Inooro TV, Citizen Digital na vile vile pia Viusasa. Rashid.
Naam, bila shaka shukran sana Stephen Letoo. Kama alivyosema ni muda wa kusubiri, maanake kila sekunde zinavyopereji na kuwa dakika dakika kuvunja ungo na kuwa jisaa, atakuwa anatujuza hatua baada ya hatua kinachoendelea, lakini kile ambacho ametuwekea wazi na bayana ni kwamba jeke jeke lipo tena kwa kiasi cha juu zaidi, maanake hakuna ambaye ana uhakika wa kura ya siku za Jumamosi ile. Kila mmoja ana imani kwamba huenda yeye akafaulu kupata kura nyingi. Mtazamaji, tutakuwa tunaungana naye baadaye. Stephen Letoo amesema kwamba na kikosi kizima ambacho kitakuwa kinafanya hiyo kazi ya kutupa matangazo ya moja kwa moja na kutujuza kila kinachoendelea katika safari ya kusubiri Jumamosi katika kura ile ya siri, lakini matokeo yake lazima yawekwe dhahiri.